Mfalme Charles wa tatu anawasili katika viwanja vya Ikulu ya Nairobi, Kenya kwa ajili ya mapokezi rasmi ya ziara yake ya kitaifa ya siku 4 nchini humo. Hii ni ziara yake ya kwanza kufanya katika nchi za Jumuiya ya Madola ambazo ziliwahi kutawaliwa na himaya ya Uingereza. Ingawa serikali za Kenya na Uingereza zimeeleza ziara hii kama hatua nyingine muhimu katika kujenga aina mpya ya ushirikiano baina yao, lakini mambo mengine yametawala zaidi kwenye ziara hii. Kubwa zaidi ni vitendo vya kikatili vilivyofanywa na himaya ya Kiingereza nchini humo, ikidaiwa kuuawa watu zaidi ya 10,000 wakati wa vita vya Mau Mau vilivyotokea miongo 7 iliyopita. Wanaharakati na wale walioshiriki katika vita hiyo wanataka Mfalme Charles aombe radhi rasmi kwa sababu ya vitendo vilivyotokea. Mmoja wao ni Gitu wa Kihengeri aliyepigana vita hivyo na anayeamini kuomba radhi kwa mfalme huyo kunaweza kupunguza maumivu ya vidonda vyao.
The first question I would ask him, why did you keep silent when your subjects were killing people, jailing people, detaining people in Kenya, calling them terrorists, while in fact they were not terrorists, they were freedom fighters for liberation of their country.
Swali la kwanza nitakalomuuliza mfalme ni kuwa, kwa nini ulikaa kimya wakati watu wako walipokuwa wakiua, wakitesa, wakiweka watu kizuizini huko Kenya? Kwa nini uliruhusu watu wawaite Wakenya magaidi wakati kusema ukweli walikuwa wakipigania ukombozi wa taifa lao?
Jumanne hii Mfalme Charles alifuatana na Rais William Ruto wa Kenya kwenda kuweka shada la maua katika eneo la kumbukumbu ya mashujaa wa Kenya wakati wa vita vya kupigania uhuru wa taifa hilo. Kenya inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wake Desemba mwaka huu, na ziara hii imewakumbusha wengi kuhusu kilichotokea wakati wa kuwania uhuru. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.